Tuko hapa na mgeni mwingine tayari ameshafika hapa. Kaa kwa dakika 2-3 hivi tayari tunaanza kipindi kingine. Okay, Mungu akubariki sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Okay, karibu sana. Ni wakati mzuri tena ambapo tuna mada nyingine hapa. Tuko na mgeni hapa naye ni Bishop, anaitwa Bishop Valentine Felix Mbuke ambaye amefika mahali hapa. Tuko na mada nzuri kabisa inaitwa hatua za kuwaokoa vijana. Hatua za kuokoa vijana. Ninaamini kabisa uliposikia tu sentensi hatua za kuokoa vijana, kuna kitu tayari kimeanza kuumbika ndani ya ufahamu wako. Kwa hiyo kumbuka kipindi chetu hiki tunataka tushirikie na wewe. Tunazo kama dakika 30, dakika kama 30 hivi ambapo tutakuwa tukichambua ni namna gani kijana apate kuokolewa na anaokolewa kutoka wapi, kuna shida gani kwa vijana. Nafikiri na wewe una mambo mengi. Kwa hiyo tumia hiyo namba yetu 0756592377. Tuma ujumbe wako, tuma maswali kwa mgeni wetu hapa ili ukapate kujibiwa pia, na una maoni gani juu ya hii mada. Karibu sana, tuwe pamoja. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za huko ulikotoka? Safi.
Njema, pole na kazi na hongera na kazi njema mnayoifanya.
Amen. Asante sana. Amen. Mungu akubariki.
Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana kwa kututembelea pia siku ya leo.
Ya, nashukuru sana.
Basi kabla tujaendelea, nafikiri ni vyema tukaanza kwa maombi halafu tukaendelea na mada yetu.
Sawa sawa.
Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii uliotupa nzuri kabisa katika madhabahu hii ya Star TV, ili Bwana tusikie nini ulichonacho kwa ajili yetu. Tunaomba mbaraka wako uwe juu yetu na wasikilizaji wote katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Wow, asante sana Bishop. Nimeona mada yetu kwa leo ambao leo umekuja nayo kwamba hatua za kuwaokoa vijana. Katika mada hii pengine nianze na swali kidogo. Kwa nini pengine umewiwa kuongelea vijana siku ya leo?
Ya, nimewiwa kuongelea vijana kwa sababu ya kile ambacho Biblia inaongea sana kwa habari yao, kwamba vijana wana nguvu na fahali yao ni nguvu zao.
Okay.
Alafu ndio agent, ndio chanzo cha mabadiliko katika dunia nzima kwa sababu ya hizo nguvu zao.
Amen.
Kwa hiyo kuna potential, kuna nguvu nyingi iliyo kwao.
Okay.
Na kwa namna hiyo tumejikuta sasa hizo nguvu zao wengine zimeharibika, wengine yani hatuoni kile ambacho wangezalisha, wengine hatima yao ni kama inaangamia, ni kama imepotezwa. Sasa ya kwa hiyo kwa namna hiyo tukaona ni sababu na Mungu anawahitaji vijana.
Vijana. Amen. Asante sana Bishop, umeeleza vyema kabisa ya adhima yako ya kuzungumzia vijana. Labda nilikuwa na jambo jingine. Ni mambo gani ambayo yanawafanya vijana sasa waangamie? Maana unapoona kuokolewa, maana yake nyuma yake kuna uangamivu. Ni mambo gani yanawafanya vijana waangamie?
Yako mambo mengi. Mambo mengi na ambayo leo nitakwenda kuhusika sana, nitahusika na makundi mawili.
Karibu.
Na kundi la kwanza ni hawa vijana ambao ni wanasumbuliwa na uraibu.
Uraibu.
Na kuna nguvu kazi kubwa sana inapotea kwa hawa vijana. Lakini wa pili, kama muda utaruhusu, nitaongelea kwa habari ya vijana wanaokuja kwenye vyuo vikuu. Sasa nikianza kwenye kundi hili la kwanza la vijana ambao wengi wanasumbuliwa na uraibu, unaweza ukawa wa madawa ya kulevya, kamali, sigara, na wengi baadaye yao inakuwa ni kama wameipoteza baadaye yao.
Hao niliguswa sana baada ya kuona, yani kama hata kwenye jamii wanakuwa hawapo tena, hawathaminiwi. Lakini vile vile hata na wao wenyewe ni kama hawajithamini. Na kwa namna hiyo wanajikuta wanakataliwa. Na wanapokataliwa, lengo kubwa tunalotaka ni kutaka kuwarudisha kwenye jamii, wakubalike na waweze kutimiza majukumu yao.
Ndio.
Sasa kundi hili la hawa waraibu ni kwamba imefika mahali wanakuwa hawana nguvu ya kujisaidia. Yaani hawawezi kujitoa. Na ni kundi ambalo mataifa mengi yamekuwa yakipiga kelele namna ya kusaidia, ikiwepo taifa letu, lakini kuna makanisa yanafanya kazi, kuna NGOs zinafanya kazi za aina mbalimbali. Na mimi katika kanisa letu tumeamua na sisi tusiwe nyuma, tuwasaidie kwa namna tunavyoweza kuwasaidia. Na tukawa tumeanzisha kituo kinaitwa Teens Challenge. Lengo ni kuwafungua, na huwa tunawaleta, na tunapowaleta tunakuta wameathirika na madawa ya kulevya, wameathirika na sigara, na wengine wamekuwa watu wazima na familia lakini hawana msaada tena lakini wengi ni vijana. Sasa sisi tuna vinasaba vyetu kama DNA ya kama hatua za kuwasaidia hawa kwenye kundi hili la vijana hawa wa uraibu. Na hii ni njia ambayo tumeona sisi inafanya kazi. Ziko rehabs mbalimbali na watu wengi wanatumia njia mbalimbali. Lakini sisi katika hivi ambavyo tumechukua kama ni vinasaba vya kuwafungua huko, tumeona vina matokeo makubwa kama kanisa. Na kinasaba cha kwanza ambacho ni sehemu, it is part of us, ni maombi. Ni maombi kama inavyozungumza Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema wazi kabisa, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ni kwamba tunaamini sana katika nguvu za Mungu na tunaamini katika kulia kwa ajili yao, kwa sababu mambo mengi Biblia imetutaka tuonyeshe nia ya dhati ya kumtaka Mungu. Sasa hiyo ni njia ambayo si tu kulia, si tu kuomba, lakini ni ile kama maandiko yanavyozungumza hapa, tuna toil kwa jasho, kwa machozi, kwa ajili ya kuona hawa ambao wametekwa, ni kwamba hawana hata uwezo wa kujifungua. Na kwa namna hiyo, njia hiyo tumeona ikisaidia. Lakini kuna kinasaba kingine ambacho ni part, ni hatua mojawapo katika Teen Challenge. Hiki tunakiita ni uinjilisti, evangelism. Katika Yeremia 29 mstari wa 11 na kuendelea unasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Tunapowaona hawa vijana katika sura ya dunia, katika macho ya wanadamu, wanaonekana ni kama wamepoteza baadaye yao, wamepoteza thamani. Na hii thamani huwa wanaipoteza hata kuanzia nyumbani. Yaani ni kwamba they are useless. Na ni kweli kwa sababu ya matendo yao ya huo uraibu. Mkiwa na kijana mraibu katika nyumba, mnaweza mkashangaa laptop imekaa, anaweza akaiba akaenda kuuza, na anaweza akauza hata vyombo ndani ya nyumba, na wazazi huwa wanahangaika sana, huyu amepata nini? Na anaweza akatubu akawa mzuri kabisa kwa sababu hapendi, akatubu, lakini kesho mkashangaa ameondoa na kitu kingine na anakosa kibali. Na inapokwisha hivyo vya nyumbani, hata akifukuzwa, mbaya zaidi anaanza kujibia yeye mwenyewe. Kama alikuwa na koti nzuri, utashangaa anaiuza ili apate tu madawa yale ya kumtuliza. Unaona? Na unaweza ukashangaa hata alikuwa na viatu, unaweza ukashangaa anaviuza. Kwa nini? Yuko katika uraibu ambao yani hana namna ya kujitoa. Na mbaya zaidi, Kwa hawa dada zetu, kwa sababu wao hawana kitu, hawana nguvu ya kufanya, wanaishia nao kujiuza ili wakizi tu huo uraibu. Uraibu umewashika kwa namna ambayo hawezi kujifungua, anataka atoke lakini hana nguvu za kutoka. Sasa kwa namna hiyo ndio maana moja ya DNA yetu sisi tunasema ni uinjilisti. Anasema Mungu anayajua mawazo anayomwazia huyu drug addicted. Na anazungumza wazi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zao za mwisho. Mwanadamu ukimwangalia huwa hata ukimuona anapita barabarani unaweza ukashika begi lako vizuri ukajua huyu ni kibaka atanibia tu. Akija kanisani mnamkwepa, yani mnakaa kwa namna ambayo yani huyo lolote inaweza likatokea. Yani hakubaliki, anaonekana kama mwizi, yani sio mtu anayekaribishwa. Na kwa namna hiyo hakuna atakayeweza kumfikia. Na ndio maana Mungu alitupa mzigo huo kuwasaidia watu hawa ambao hata kwenye jamii yao hawatakiwi. Lakini Mungu huwa anawapa tumaini.
Labda Bishop, kwa sababu muda nao unakimbia kidogo, lakini kulikuwa na mambo kidogo umegusia. Kumbe we tayari uko kwenye hatua na umeshaanzisha jambo kama hili.
Yeah.
Pengine hawa vijana unawapateje? Unawapata pateje sasa? Mna timu ambayo inawatafuta au kuna namna gani mnafanya?
Ya, hawa vijana wanapatikana kwa namna nyingi. Hapa mkoani Mwanza tuna hospitali yetu ya Seketule, huwa wanawasaidia kuwapa method na nini, wako wengi sana na hawana msaada.
Okay. Okay.
Na lakini sio hiyo mara ya kwanza tuwashirikiana nao, lakini katika familia zetu, hata hivi, hata kwa baadhi ya wasikilizaji unaweza kashangaa ndani wana mtu wa jinsi hiyo, utakuta mmoja au wawili. Lakini mimi kama kanisa tunatangaza kanisani, na kanisa letu lina wanachuo wengi. Kwa hiyo utakuta wengi wakishaona hii huduma wanaenda kuwachokolea ndugu zao.
No, okay.
Lakini zaidi ya hapo, hatukufanya kwa ukubwa sana, lakini tumetangaza. Kuna wakati tuliweka vipeperushi na ni kama hivi kwenye radio, kuna wakati tulizungumza hivyo, lakini hatujaweka nguvu kubwa sana kwa sababu kituo chetu bado hakina uwezo wa kuwachukua wengi.
Okay.
Kwa hiyo yani tunajaribu kuwa selective. Kwa maana hiyo hitaji ni kubwa, ni kubwa sana kiasi kwamba tukisema hivi, yani wanakuja wote na wanakuja wengi.
Mahitaji.
Sasa na wengi kumtunza pale, kimsingi huwa tunakaa nao kwa miezi 12 au 16 mpaka kuhakikisha kwamba anakuwa sawa.
Amekaa sawa.
Sasa katika miezi hiyo 12 mpaka 16 tunakuwa naye kituoni, na anapokuja pale huwa tuna masharti yetu. Hatakiwi kumiliki simu, hatakiwi kumiliki kama ana kitu chochote cha chuma, hatakiwi kuwa na, yani anakubaliana na hiyo hali. Kwa hiyo na hata mawasiliano zile wiki za kwanza huwa hatutaki, tunamuondoa kabisa kwenye contact na ndugu zake. Maana mwingine anaweza akaja kuwasiliana naye tu akamletea kitu, lakini baada ya hapo anapokuwa ame advance, tukitaka awasiliane na ndugu, basi anakuwepo mmoja wetu. Kwa sababu huu uraibu ni mbaya sana. Yaani umemfunga mtu kiasi kwamba hana uwezo wa kujitoa. Kwa hiyo tunakuwa tunapata kwa namna hiyo, na kwa sababu huwa tuna gharama kumhudumia kijana mmoja kwa mwezi mzima, kwa sababu hapo kuna wengine wanakuwa na madawa wanaendelea nayo, kuna kuwapeleka hospitali, lakini kuna tuwa provide hayo malazi na kukaa na watu wa kuangalia pale. Kwa hiyo utakuta kijana mmoja gharama yake ni kubwa ambayo wengi hawawezi kumudu. Sasa sisi kama kanisa huwa tunasaidia, tunatoa ni kama nusu. Kimsingi ni kama 500,000 kijana akae pale apate kila kitu, lakini wengi hawana.
Kwa hiyo tukaamua kufanya 200,000 kwa wale wenye uwezo. Lakini tunao wengine wachache ambao tunaona wako kwenye hali mbaya sana na wazazi wao hawana uwezo. Tunahudumia moja kwa moja kama kanisa.
Okay. Basi hebu tuangalie jambo moja hapa, nilikuwa nataka tuangalie pia, maana watu wengi wamekusikia hapa, naona messages zinaingia. Pengine tungesikiliza maoni hapa ukapata kitu kingine tena zaidi.
Okay.
Labda niseme labda kwa haraka kabisa kama dakika 2 kwa sababu muda unaenda, kwamba nini kifanyike sasa kwenye jamii, au niseme nini kifanyike ili pengine hili tatizo kulipunguza, niseme hivyo, nini kifanyike?
Okay.
What to do kama ushauri wewe unaona kama mtaalamu umepitia hivi vitu.
Yeah. Yeah. Hiki kitu sehemu kubwa sana ni malezi.
Malezi.
Malezi kwa wazazi na hata kwa watoto wanaotokea katika familia za Kikristo. Hata wengine anaweza akawa anatokea kwenye familia ya wazazi wake wanamwamini Yesu. Sisi tunaamini kwamba ameokoka. Tunao hao wengine maeneo mbalimbali, kutoka Dar es Salaam, kutoka Moshi na nini. Sasa ukianza kuangalia wazazi walikuwa hawajui, mtoto tu anaenda shuleni kuanzia primary, anaenda anarudi na anaenda sekondari. Sasa kuna ile wazazi kuwa na shughuli nyingi, kuto kumfuatilia mtoto, kuto kutengeneza. Maana tumeona wengi imeanzia kwenye ujana na wengi wanapokuwa mashuleni na hizo bad companies ambazo utakuta katika siku za leo wazazi tumeshikwa na mambo mengi. Kwa hiyo msingi kabisa ni kwenye malezi.
Malezi.
Malezi hicho ni kitu cha muhimu ya, lakini vile vile kuna hili jambo ambalo ni kama tunaona ni kama la kidini, lakini ndio ukombozi. Maadili ya kimungu kwa watoto kuanzia makanisani, mashuleni, kio ni kitu ambacho ni serious na yeye ndo anayeweza kumgeuza mtu. Sasa utakuta ni kama inachukuliwa tu ni kama darasa tu la kawaida. Mtoto akirudi ataulizwa umefanya nini kwenye hesabu, kwenye Kiswahili, lakini kwa bali ya kiroho hakuna anayefuatilia.
Hakuna anayeuliza.
Sasa hayo ndicho kitu ambacho shetani anafanya, ni kama anachukua koleo, anatoa ile hofu ya Mungu kwao, na baada ya hapo wanajikuta wengi wanaingia kwenye ushawishi. Ni makundi, kwa jinsi ulivyofuatilia, anakutana na wenzake, wanamshawishi kidogo, akifahamu na yeye, alafu wala haripoti nyumbani, anajikuta anaendelea. Kwa hiyo utakuta anakutana na wrong friends. Na deliberately kama vijana na kama wazazi tungechukua hata juhudi za kuwafahamu marafiki wa mtoto wako. Ni nzuri sana. Fahamu marafiki zake. Hiyo inasaidia. Kwa hiyo wengi makundi yamewapoteza kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha muhimu sana. Lakini malizia, najua sitaweza kutaja DNA zote hapa, ni tamke tu labda moja, nyingine inaweza ikaishia hapa, ya kwamba ni ile kumtegemea Mungu Roho Mtakatifu. Dependence on the Holy Spirit. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema mtapokea nguvu. Hii ni nguvu ya mabadiliko, ni nguvu chanya, ni nguvu. Unajua Roho Mtakatifu alikuja na nguvu, na mtu yoyote ambaye amekutana naye habaki hivyo alivyo. Alikuwa jambazi ameacha, na hata watu wa madawa wa kulevya yameondoka. Kwa hiyo kwa namna hiyo, hiyo nayo ni moja ya DNA yetu ambayo tunaona inafanya kazi. Mtu akishapata nguvu hizi za kimungu, mapinduzi yanatokea sana. Labda nimalizie na DNA moja tu ya mwisho, nitaziacha zingine mbili. Alafu Yesu Kristo tunamfanya ndiye program. Our program is Jesus, na structure ni hiyo discipleship. Katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6 Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yaani njia, kweli kwa habari ya hizi changamoto unazozipata bado ni Yesu Kristo. Uzima ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunapoliweka hiyo in practical, kwamba njia ya kweli ni Yesu.
Na jawabu ni Yesu na uzima ni yeye. Sasa hili tumekuwa tunalifanya, lakini kwa wale ambao bado hawajaingia huwa tunafanya ile ku arrest, ku preempt. Kwa mfano kipindi hiki ni kipindi ambacho wanavyuo wengi wa vyuo vikuu wanaanza kuja, na wengine wanakuja walitokea katika familia nzuri, na wakija huku wanakutana na makundi. Sasa sisi kama kanisa tumekuwa na program hapo TAG BMCC Malimbe, karibu na chuo cha St. Augustine. Tuna program maalum kabisa ya tunaita campus ministry kwa ajili ya kuwasaidia wanachuo. Sasa hiyo nayo tunafanya arresting. Tunakuaga na tunaita aidha waimbaji maarufu yoyote wa vijana, tunafanya mkutano nje, alafu tunaalika vyuo mbalimbali na vijana wote, lengo kwa ajili ya kushughulika na maadili kabla hawajakamatwa.
Okay.
Kwa sababu wanapokuja wanajikuta wametoka form 6, walikuwa wamebanwa, sasa hapa wanaingia kwenye uhuru.
Uhuru kidogo.
Uhuru ambao yani hakuna atakwambia lala saa ngapi, atakwambia ule, atakwambia rafiki yako awe nani. Kwa hiyo wanaambiwa wengine, unajua tulikuwa chuo kikuu mavazi yetu huwa ni haya. Kwa hiyo unakutana mwingine alitoka huko vizuri, lakini afika chuo kikuu anajua haya ndio mavazi.
Ulimwengu unakuwa mpana.
Yani kwa hiyo na kuna wengine innocently kabisa wanajikuta na yeye anaona sasa yuko huru. Kwa hiyo watu tuna arrest hiyo situation.
Yeah, asante sana Bishop, kwa kweli una mambo mengi na tuwasikilize angalau watazamaji wako kama wawili watatu, afu tunaenda kumaliza, muda umeshatupunga mkono kabisa.
Asante.
Asante sana kwa kweli, maelezo yako ni mazuri na naamini umegusa kwa sehemu kubwa kwa watazamaji wako. Mtumishi, ubarikiwe sana kwa somo zuri la vijana. Okay, hajataja jina lake, anasema hali ya ugumu wa maisha kwa vijana. Okay, tafadhali tusipige simu, tutume message. Hali ya ugumu wa maisha kwa vijana inafanya waingie katika makundi mabaya. Sasa hali hii inawezaje kuwaepusha warudi kwenye uhalisia wa maadili mema? Naona huyu ana hoja nzuri kabisa, lakini hajataja jina lake. Shalom hapo studio, naitwa Eclod Kapinga kutoka Mbinga. Mchungaji abarikiwe sana kwa moyo wao waliojitoa kwa kuwasaidia hao vijana, kwa kuwakomboa vijana. Mungu awazidishie sana. Huyu anashukuru sana kwa kazi hiyo kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi Lameki kutoka Kasulu Kigoma na kufuatilia kipindi cha neno la Mungu. Mungu ambariki huyo mtumishi wa Mungu kwa namna anavyotenda kazi ya Mungu kupitia huduma ya kuilenga jamii ya waumini wake, lakini pia hata kuifikia jamii ya mitaani. Mungu aendelee kumpa maono, kumpa nguvu kiroho na kimwili na kumuinua katika maendeleo ya miradi ya kanisa. Okay, asante sana. Tunashukuru sana. Huyu anasema asante mtumishi kwa kutukumbusha malezi kwa vijana wetu. Naitwa Laki kutoka Ubungo. Kuhusu malezi nafikiri ni jambo la msingi sana. Kwa majina naitwa Heleni Mapuga. Nashukuru sana kwa kutupa hatua za kuwakomboa vijana. Kuanzia leo ninaweza kupokea wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Yeye amesema kuanzia leo yuko tayari kupokea Yesu kwa sababu hizo hatua za vijana zimemgusa kwa namna yake. Anasema Pastor, mafundisho yako ni ya wakati, ubarikiwe. Naitwa Ulasi, niko Usaliva. Nafikiri Arusha, nafikiri tatizo kama hili Arusha kidogo liko hoti.
Arusha.
Si kama ulishawahi kufuatilia.
Yeah.
Ya Arusha kidogo kuna changamoto kubwa.
Sana.
Yesu asifiwe na wapata vizuri. Mungu akubariki Pastor Valentine Mbuke kwa huduma ya vijana. Mimi ni miongoni, nimelelewa hapo nikiwa sauti Nuni Kalinga kutoka Muheza Tanga.
Oh.
Huyu ni kijana wako, si kama unafahamu.
Yeah.
Yeye amelelewa hapo na amepata msaada kutoka kwako. Baba Askofu, asante sana kwa mahubiri yako mazuri. Okay, huyu anasema naitwa Vincent Mganga wa Kahama. Okay, tutaangalia message ya mwisho hapa tukamaliza kipindi chetu. John C. Nyasobe Hebloni. Ubarikiwe sana askofu kwa mafundisho yako mazuri. Kwa sehemu kubwa message ni nyingi sana na watu wengi wameguswa na kwa vile ulivyoweza kuelezea mada, kwa kweli tunashukuru sana na nafikiri baadaye kidogo unaweza ukatutajia niseme anwani ya mahali pale ili pengine kuna watu wanakusikiliza wanaweza wakaguswa na kitu kama hiki.
Okay.
Basi kwa dakika chache tu Bishop, nafikiri tuna dakika kama mbili hivi. Yes, utazimanage hapo, utaconclude somo lako, lakini pia utataja na anwani na utajitambulisha pia.
Yeah.
Asante.
Yeah, asante. Kama ambavyo nimejitambulisha, jina langu Valentine Felix Mbuke. Of course kanisa letu liko Nyegezi Malimbe, karibu na chuo cha St. Augustine, nyuma ya shule ya Nyamalango ya msingi. Tunapatikana pale muda wote na kituo chetu cha kuwalelea hawa vijana kiko ni kama kilomita 3 kutoka hapo kanisani. Yeah, kwa hiyo kwa ufupi kanisa letu linajulikana kama Tanzania Assemblies of God and Beacon Mission Christian Center. Ya ukigoogle tu hiyo TAG BMCC unafika mahali pale.
Mko pia kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, tuko kwenye Facebook, Instagram, huwa program zetu zinapatikana.
Kwa jina?
Ya, ni hiyo BMCC. Yaani vijana wangu wanashughulika sana na hiyo. Labda ningekuwa na muda kuangalia, lakini ukigoogle tu TAG BMCC utaiona tu.
Okay, sawa. Okay. Samahani kwa jambo la mwisho tunapoenda kumaliza ili ukatoe maombi. Labda hicho ni kama NGO, si ndio?
Yeah. Exactly.
Yenyewe ina jina gani?